Nitoe wito kupitia Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Njooni mjiunge mwa wanachama wa TCIA ili muweze kuchangamkia fursa hizi na kupata masoko ndani na nje ya nchi. Na hii inasema hivi, tuko wazi kuwasaidia muda wote masaa 24, na chemba ni yenu, sio ya kwetu, chemba ni ya Watanzania wote. Arusha tuna mkoa wa Chamber of Commerce na mikoa yote 26 pamoja na wilaya zote 121 za Tanzania bara. Lakini chemba ya wafanyabiashara ni wanachama wa umoja wa International Chamber of Commerce duniani. Ukienda Chamber of New York utaikuta, ukienda Chamber of London, ukienda Dubai, Qatar, kote huko kuna chemba. Lakini pia sisi tuna muunganiko au wanachama wa chemba za Afrika inaitwa Pan Africanism Chamber of Commerce na makao makuu yake yako Ethiopia. Na wiki inayoanza kesho tutakuwa na mkutano nao, tunakutana Dar es Salaam katika kuhakikisha tunazungumza fursa za chemba zetu na kuhakikisha tunashirikiana kwa ukaribu na serikali yetu. La mwisho nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua mipaka na nchi kuendelea kuwa vizuri, especially kuweka mazingira mazuri ya biashara, inaitwa conducive business environment. Na mikoa ya karibu katika kushiriki katika mafunzo haya. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha vijana, akina mama wanapata fursa hii ya kujua biashara gani wanaweza kuzifanya kwa wakati gani na vikwazo gani vikiwapata wanaweza wakavitumia. Niwape kitu kimoja kwa mfano. Sisi Chemba ya wafanyabiashara ndio tunaotoa certificate ya uhalisia, inaitwa Certificate of Origin. Unapotaka kuuza bidhaa zako nje ili ionekane hii bidhaa imetoka Tanzania, ni lazima uwe na cheti cha uasili. Kwa mfano unazalisha maji ama unazalisha mbolea na unataka kuenda kuiuza Rwanda, unataka kuenda kuiuza Kongo, ni lazima uwe na cheti hicho cha uasili. Na hicho cheti cha uasili, kutokana na hii mikataba tunayoingia kimataifa ya East Africa, mikataba ya SADC, kuna taarifu fulani unapata relief ukikitumia hicho cheti cha uasili. Leo pia moja katika mafunzo atakayoenda kufundishwa ni matumizi ya cheti cha uasili, yani certificate of origin. Kwa ni fursa nyingi ambazo vijana tunategemea wazipate na waweze kuzitumia katika biashara zao wanazozifanya katika maisha yao ya kila siku.
Sema tumefanikiwa ni kwamba vijana wapate ajira katika sekta ya kilimo. Sasa programu hii ilianza mwaka jana 2024 mwezi wa 7, na katika kipindi hiki mpaka sasa tunapozungumza tumesha wafikia vijana takriban 140,000 katika maeneo tofauti tofauti. Maanake inamaanisha wako waliofikiwa katika sehemu ya ugani, wako waliofikiwa katika sehemu ya huduma za kibiashara na mafunzo mbalimbali ikiwepo na haya ambayo tunayatoa hapa. Kwa hiyo sisi kusema kumefanikiwa ni maana wale ambao watakuwa sasa wamepata zile kazi, kwa maana ya zile fursa zilizopo kwenye kazi. Kwa hiyo kwa sasa kama tunavyojua, kama tumeanza mwaka jana, bado kazi inafanya nini? Inaendelea, lakini mwisho wa siku ni kufikia vijana 261,000 ambao wamepata kazi, kwa maana fursa za kufanya kazi katika hicho kipindi cha miaka 5. Lakini kwa maana ya kufikiwa katika huduma mbalimbali zilizopo ambazo tunazitoa kupitia wadau mbalimbali, tunatarajia kufikia vijana 1,140,000. Au 261,000 ni katika kipindi cha miaka 5 cha mradi. Hao ambao watakuwa wamepata hizo kazi sasa, kwa maana zile fursa za kupata kazi, aidha kujiajiri au kuajiriwa katika sekta ya kilimo, kwa maana ya kuongeza kipato chao, lakini pia kuona kwamba wanatambulika kwamba ni kazi za uhakika. YEFFA kirefu chake ni Youth Entrepreneurship for the Future of Food and Agriculture. Mradi huu unafadhiliwa na Mastercard Foundation kwa kushirikiana na AGRA pamoja na wadau wengine wa maendeleo, akiwepo Rikolto anayefanya kwenye sunflower, Taha anafanya kwenye horticulture na wadau wengine, kwa sababu mradi huu unafanyika katika mikoa 18 Tanzania bara pamoja na visiwani. Sasa kwa nini tuko hapa? Takriban wiki 3 sasa inakwenda wiki ya 4, tulikuwa tunafanya midahalo pamoja na wadau wa serikali wakiwepo vijana katika ushiriki wao katika sekta ya kilimo. Kama nilivyosema awali kwamba mradi huu lengo lake ni kuleta maendeleo kwenye sekta ya kilimo. Sasa kwenye kilimo kuna fursa mbalimbali. Fursa mojawapo ni biashara za mipakani.
Kwa jina naitwa Ndeito Kois, ni mshiriki wa mafunzo haya yanayowezeshwa na shirika la AGRA. Mafunzo haya ambayo leo tumeanza ni katika mkoa wa Arusha, ni tumefaidika sana na tunatarajia kwenda kufanya makubwa, hasa hasa kupitia Kilimo. Kama mnavyojua kwamba nchi yetu inajikita sasa katika kuhakikisha kwamba vijana tunajiajiri kupitia kilimo. Sasa kwa sasa hivi tunaenda pia kujikita kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye biashara kupitia nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kupitia mafunzo haya tumebainisha na tutaenda kuhakikisha kwamba elimu tunayoipata tutabaini vikwazo vile, na tumerahisishiwa kujua namna ya kuripoti vikwazo ambazo tutakuwa tunakutana nazo, tutakavyokuwa tunakutana na hizo vikwazo na sehemu sahihi za kuripoti vikwazo hizo.
Majina naitwa Vanessa Paul na ninashiriki haya mafunzo ya biashara na kutokana na haya mafunzo natumaini kwamba sisi vijana wa kike tutanufaika sana tena kwa kuwa tumepata haya mafunzo ya kuripoti matatizo ambayo yanajitokeza barabarani kutoka kwa matrafiki au matatizo mengine. Kwa hiyo kutokana na haya mafunzo ninatumaini kwamba wadada tutaanzisha biashara na tutafanikiwa.